Kwa sasa kumekuwa na malalamiko makubwa sana juu ya mwenendo wa huu muziki wa BONGO FLAVOUR, na hii yote imesababishwa na wasanii kutokana na the way ambavyo wameamua kwenda na trending ya muziki na vile ambavyo wao wenyewe wanahisi biashara yao ndio inataka. Tulitoka kwenye Kwaito, tukatoka kwenye Nigerian sound, lakini hivi sasa tunazungumzia muziki wa AMAPIANO. Ni muziki ambao ni kama vile umetake over, sio BONGO FLAVOUR tu peke yake. Naweza nikazungumzia ni Afrika nzima kwa sasa hivi, kwa sababu hata hawa ambao wamekuwa wakisifika kwa muda mrefu juu ya kuendelea kuhakikisha muziki wa kwao unaendelea kusimama mbele, Nigeria bado nao wameingia kwenye mkumbo wa muziki wa AMAPIANO ambao original sound yake ni South Africa. Sasa mchekeshaji maarufu kutokea nchini Kenya, namzungumzia ERICK OMONDI, yeye amekuja na malalamiko na kudai ya kwamba muziki wa BONGO FLAVOUR umekufa, na hii yote imesababishwa na watu ambao wameamua kufanya muziki wa AMAPIANO. Sasa alichokiandika, ameposti picha ambayo ilikuwa ina maelezo yanayosomeka AMAPIANO has killed BONGO FLAVOUR, alafu akaweka na vimoji vya kama vimachozi hivi, si ndio? Sawa. Sasa alichokifanya pia hakuishia hapo, ni aliendelea kwa kushusha ujumbe chini yake ambao ni East Africa, I'm sad, I weep for my people, nina huzuni moyoni. BONGO FLAVOUR has always been East Africa's pride, ila kwa sasa imekufa. Kila Tanzanian artist kwa sasa anaimba AMAPIANO. We have lost our culture, killed our own. Tunakaribisha, tumeingia, tumekaribisha, tumeiga, tumeichukua tabia na mwenendo zake jirani, tukajisahau wenyewe. We are losing our identity, our pride. Naomba ndugu zangu wa Bongo turejee kwa upesi before it's too late. Wakenya wamelala, Watanzania wamejipoteza. Mungu tuhurumie, turehemu. Hicho ndicho ambacho amekiandika ERICK OMONDI akiwa na masikitiko makubwa sana juu ya muziki wa BONGO FLAVOUR. Na hii sio kwa ERICK OMONDI tu, kwa sababu nadhani tutakuwa tumepata malalamiko mengi sana hapa katikati juu ya huu muziki wa BONGO FLAVOUR kwenda na hizi trending ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye muziki, na wengine wamedai ni biashara, kwa sababu haina haja ya msanii kumlimit ni kitu gani akifanye, ni kitu gani asikifanye. Hicho ndio kitu ambacho pekee sasa hivi watu wanajivunia, kwa sababu muziki umekuwa ni biashara na watu wanaangalia market inataka nini, hawa walaji wa huu muziki wanataka nini. Wanaangalia pia kuhusiana na the way ambavyo muziki wa AMAPIANO style yake iko, watu wa maclubs na nini inachezeka sana. Kwa hivyo unaweza kaangalia kaona bwana tushapiga mabongo flavor, muziki fulani wa kuchezeka, lakini hebu tubadilishe kidogo sound na vitu kama hivyo. Lakini hebu drop your comment na uniambie ni kitu gani ambacho wewe kinakukera zaidi kwenye huu muziki wa BONGO FLAVOUR. Achilia mbali AMAPIANO ambayo imeendelea kuwa kama ina lead sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana kwenye muziki wa BONGO FLAVOUR, lakini pia ni kitu gani ambacho unahisi pia kifanyike kwenye muziki wa BONGO FLAVOUR ili hata inapofika basi hatua fulani na wenzetu pia, sio sisi tu tuendelee kuiga kila siku. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.